Unajua wanadamu wana tamaa hizo, eh? Mara nyingi wana tamaa hizo. Hata kitu tukiwa nacho si wa Afrika kizuri, basi kilichotoka kwa wazungu ndio kinakuwa kizuri. Umefahamu eh? Hii tabia hata Waafrika hii wanayo hii. Tuna nywele zetu nzuri, si ndio? Alizotupa Mwenyezi Mungu, hazina matatizo. Basi dada zetu wameona hizi hazina maana, wako tayari kuvaa manywele ya mtu alokufa, wala hawamjui kafa kwa nini. Eti wenyewe wanaambiwa ni nywele hizo za utamaduni, sijui mitindo. Yaani ule ni utumwa mambo leo. Lau ingelikuwa kwa mfano sisi Waislamu tumechukua dola, wallahi ilikuwa haramu kuvaa madude yale. Kwa sababu gani? Tunawafadhilisha watu, na wakati Mungu ameshasema inna akramakum inda Allahi, basi la fadhila liarabiyin ala ajamiyin, hakuna utukufu kwa sababu tu mtu Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu. Ikiwa Mwarabu hana thamani kwa asiyekuwa Mwarabu, hawa wazungu Waajemi wenzetu, sio Waarabu wale. Lakini sisi Waswahili kwa wazungu bwana tumetekwa. Dawa ikitoka kwa mzungu hata kama inadhuru inafaa tu, lakini mti wa mpapai umeambiwa ukichemsha tumbo litapona, tunawekea na vikwazo wenyewe kwa wenyewe. Huo haujaangaliwa, haujapita maabara huo, usalama wake ukoje? Usalama wake ushaambiwa watu wanapona wakichemsha mpapai. Tena unataka usalama gani? Umefahamu eh? Gongo inaitwa gongo, pombe haramu. Kwa sababu gani? Inapikwa polini. Lakini bia iliyotengenezewa kiwanda, moshi unatoka juu, wafanyakazi wanaajiriwa, inaitwa pombe gani? Kwa sababu imetoka kwa wazungu. Ndio tatizo hilo. Wazee wetu waliwafukuza wazungu, bado tunarudi kuwakumbatia wazungu.